Habari watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nina furaha kuwaletea tena mwendelezo wa lile somo letu la utumishi katika zile huduma tano, especially kwenye unabii kama sehemu ya ofisi na vile vile kama sehemu ya kipawa au karama ya Roho Mtakatifu. Lakini katika sehemu hii ya tatu leo nitazungumza namna gani ambavyo manabii wanavyotumika vibaya au wanavyotumia ofisi ya unabii vibaya, au yule ambaye mwenye kipawa cha roho ya unabii anavyotumia vibaya katika utendaji kazi, na namna gani Mungu anachukizwa katika hicho. Ukisoma kitabu cha Mika, Mika sura ya 3 mstari wa 11, neno la Mungu nasema, wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara, wapate fedha, na manabii wake hubashiri ili wapate fedha. Ila hata hivyo watamtegemea Bwana na kusema, je, hayupo Bwana katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalotufikia. Anazungumza habari ya manabii wanaobashiri ili waweze kupata fedha. Wanatumia ofisi au wanatumia kipawa cha unabii kwa ajili ya kujinufaisha na kupata fedha. Tulizungumza hapo awali tukasema unabii upo kwa ajili ya kujenga kanisa, kuwasogeza watu kuwa na ukaribu na maofu ya Mungu na mahusiano na Mungu, vile vile ni kufariji. Ndicho kikubwa ambacho kinachokusudiwa katika unabii, iwe ni katika ofisi au katika kipawa. Lakini wako watu ambao wanatumia hivi vipawa au ofisi ya unabii kama sehemu ya kujiingizia fedha. Tunaona Mungu anatoa onyo, anatoa onyo kwa manabii wa Israeli kwenye Ezekieli sura ya 13, Ezekieli 13 mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema, kisha neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, uambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. E Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha mahali paliko ukiwa. Anazungumzia manabii wa Israeli ambao wanaitegemea mioyo yao, akili zao wenyewe. Anafanisha kwamba ni sawasawa na mbweha, sawasawa na mbweha, mnyama mbweha. Ni manabii ambao hawataki kusikia kile Mungu anachosema na kuambia watu, bali wanawaambia watu kile wao wanaojisikia wenyewe. Kama ilivyokuwa katika wakati wa wana wa Israeli, ndivyo ilivyo hata katika nyakati hizi, kizazi hichi cha mwisho. Wako manabii ambao wanatumika kama sehemu ya ofisi au kama kipawa kusema yale ambayo Mungu hajataka watu wasikie. Na ukisoma kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 31 mpaka 32, Yeremia 29, utaona kuna adhabu anapewa nabii fulani. Anasema Yeremia 29 mstari wa 31 32, anasema, wapelekee habari watu wote waliohamishwa kusema, Bwana asema hivi katika habari za Shemaya Mnehelami, kwa sababu Shemaya amewatabiria ninyi, lakini sikumtuma mimi. Mungu asema sikumtuma mimi, naye amewatumainisha neno la uongo. Basi Bwana asema hivi, tazama, nitamwadhibu Shemaya Mnehelami na wazao wake, hawatakuwa na mtu atakayekaa katika watu hawa, wala hatayaona mema nitakayowatendea watu wangu, asema Bwana, kwa sababu amenena maneno ya uasi juu ya Bwana. Huyu Shemaya alienda kutoa unabii, kuzungumza na watu maneno ambayo sio Bwana ambayo amemtuma aseme na watu, bali yalikuwa ni maneno yake mwenyewe. Mungu anampa punishment, anampa adhabu. Na tunaona kwamba katika Agano la Jipya, kwa wale ambao watakatifu walikuwa wamesambaa katika nchi mbalimbali za Asia, Ponto, Kapadokia, Bithinia, Galatia, tunaona wanaandikiwa na Petro kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza, wanaandikiwa barua, wanapewa tahadhari kuhusiana na manabii wa uongo, wajihadhari na manabii wa uongo pamoja na walimu wa uongo, kwamba wawe makini. Walitokea manabii wa uongo, pia wako walimu wa uongo wanaofundisha mafundisho ambayo yanapingana na kazi ya msalaba, kazi ya Yesu Kristo. Pia sio katika kanisa la awali la kina Petro, pia katika kanisa hili zipo tahadhari kwa habari ya manabii wa uongo wanaosema ambayo ya kwao, sio Mungu anayosema, wanaotumia pia roho. Wako ambao wanafanya manipulation, wanawadanganya watu ili waweze kuwatumia, lakini wako watu ambao wanatumiwa na roho za udanganyifu, roho za giza zinaongoza nyuma yao, na sio Roho Mtakatifu anaowapa matamshi ya kusema ndani ya vinywa vyao. Kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza tunaona kuna roho za udanganyifu na mafundisho ya kishetani, mafundisho ya kipepo. Kanisa linatahadharishwa. Kuna roho za udanganyifu na mafundisho ya kipepo. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13, sura ya 13 mstari wa 6 hadi 12 tunamwona Bar-Yesu. Kuna mtu anaitwa Bar-Yesu. Huyu ni mchawi, ni mchawi ambaye alikuwa ni nabii wa uongo, anatumia juujuu, anatumia uchawi au nguvu za giza kuwatabiria watu. Kama Bar-Yesu alikuwepo katika kanisa la awali, leo hii wako kina Bar-Yesu wengi wanaotumia uchawi mweupe na uchawi mweusi kwa ajili ya kuzungumza na watu kama sehemu ya kubashiri, wakijiita wao ni manabii, lakini ni manabii wanaotumia giza, nguvu ya giza kwa ajili ya kusoma na kuyajua mambo ya watu. Ni sawasawa na wanajimu au wasoma nyota, wanafanya astrology. Na kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18 hadi 24 tunamwona yule Simoni. Kuna tendency sasa hivi katika kanisa, haijaanza leo tu, imeanza miaka mingi na imeenea dunia nzima. Kuna tendency ya watu kulipia upako, kulipia huduma, kulipia neema fulani, kwamba ili uweze kuwatembea na nguvu ya Mungu fulani, ili uweze kutabiri, ili uweze kutembea na kipawa fulani cha uponyaji au Mungu akutumia katika namna fulani, basi lipia kiwango fulani cha fedha ili uweze kupata hiyo neema. Na watu wengi wamekuwa wakidanganywa. Tunamwona katika Matendo ya Mitume 8:18 pale, huyu Simoni alipoona akina Petro, alipoona mitume wanawawekea watu mikono, wanapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, wanaanza kutabiri, wanaanza kunena kwa lugha mpya, akataka kuwalipa fedha ili aweze kupata hiyo neema. Lakini watumishi wa Mungu wanamwambia kwamba wewe na fedha yako muishirie na kupotelea mbali, kwa sababu hili sio fungu lako. Kipawa cha Mungu au neema ya Mungu au uwezo wa Mungu hauwezi ukanunua. Ni zawadi ambayo Mungu mwenyewe anagawa kama atakavyo, anamfanya mtu kama atakavyo. Kwa hiyo yote ambaye anayekwambia alete fedha ili niweze kukupa upako fulani, nikupe neema fulani, unadanganywa. Kutoa fedha tunatoa kwa hiari, tunapanda kwa hiari kama sehemu ya submissive, sehemu ya unyenyekevu, lakini hatutoi kwa sababu tunataka kitu fulani kukinunua au kukipata kwa mtu fulani ambaye anajiita ni mtumishi wa Mungu. Na kuna wakati fulani tunamwona Balaki akimwajiri, akimpa fedha na mali Balaamu kwa ajili ya kutangazia laana, kuwatabiria wana wa Israeli laana. Balaki anamnunua Balaamu na Mungu alikuja kumwepusha pia kupitia yule punda akafungua kinywa chake akasema, lakini ilibidi malaika Bwana amteketeze yule nabii Balaamu. Wako watu wengi leo wanaweza kutengenezea mazingira ya fedha au ya mali, na ili uweze kuambia mambo yanayopaswa kuyafanya, nini Mungu anasema. Na wako watu wengi leo wanaweza kutumia mazingira ya fedha na mali ili utumie kinywa chako kama mtumishi wa Mungu kuwalaani watu wengine, kama Balaamu alivyotumiwa kuwalaani wana wa Israeli. Lakini kilichobarikiwa na Mungu hakiwezi kulaaniwa na wanadamu. Yeyote ambaye Mungu amembariki, hakuna laana yote inaweza kawa juu yake. Kwa hiyo ukiwa mtumishi wa Mungu au ukiwa muamini, unamwamini Yesu Kristo, haupaswi kutumia kinywa chako kwa hila za watu wengine kuwalaani, kuwatamkia mabaya au laana watu wengine. Katika Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 11 hadi 25 tunaona namna gani nabii mzee alivyoweza kumlaghai Kumlaghai na kumdanganya nabii kijana aliyepewa maelekezo na Mungu kwenda sehemu fulani. Huyu nabii kijana alipokutana na nabii mzee aliweza kudanganyika kwa kuwa alikuwa anasema huyu ni mtumishi wa Mungu, ni legendari, ni wa muda mrefu, acha nimsikilize. Akaikataa kufuata maelekezo ya sauti ya Mungu iliyoko ndani yake, akasikiliza nabii mzee anachomwambia. Kwa hiyo haijalishi mtu ana ukubwa gani, ana muda gani katika utumishi wa Mungu, lakini anaposema na kutoa maelekezo ambayo yanapingana tofauti na sauti ya Mungu aliyetuambia ndani yetu, sisi ambao ni vijana, sisi ambao ni watumishi wa Mungu tunaochipuka, hatupasi kuikataa sauti ya Mungu na kuidharau na kufuata maelekezo ambayo Mungu hajatupa. Kama ni kweli huyo nabii au huyo mtumishi atakuwa mbele yetu au atakuwa mbele yako, atasema kile ambacho kinaendana sawa sawa na ulichokisikia ndani yako, basi unapaswa kukitii na kukifuata. Mungu awabariki sana. Majina yangu naitwa Apostle Dr. Wilson Massawe, ninawapenda. God bless you.